Sasa kwanza, cha kwanza ni washukuru sana ujue kwa kuweza kufika hapa. Tunashukuru sana na tunakubaliana na tunaelewa na tunathamini sana mchango wenu. Wingi huu hapa mimi mwenyewe mpaka umenishangaza yani ni jambo kubwa sana. Hilo la kwanza lazima niwapongeze. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tu ya lengo moja. Tunafahamu kwamba tarehe 4 pale Mlimani City kutakuwa kuna show kubwa sana miaka 20 ya dada mkuu. Kwa hiyo tupo hapa kwenye duka la Vunja Bei. Ni kwa sababu tu Vunja Bei pia ni sehemu mtu ambaye yupo katika kuweza kwenda kuiwezesha historia ya miaka 20 ya Lady Jaydee. Kwa hiyo cha kwanza ningependa kwanza nimkaribishe CEO wa Vunja Bei Fred. Atakuja kuzungumza hapa machache ili wote tuelewe ni nini kinachoendelea, and then atakuja mwenyewe dada mkuu na atamaliza. Kikubwa tu ni kwamba kwa hapa tutakuwa tuna maswali matatu tu, tuko wengi lakini tutakuwa tuna maswali matatu na maswali yataendana na kile kitu ambacho kimetuleta hapa. Baada ya hapo kutakuwa na ile one on one interview ambayo kila chombo cha habari kitakuwa na nafasi ya kumuuliza Lady Jaydee. Kwa hiyo kwa hapa tutaulizana kile ambacho kimetuleta. Nje ya hapa ndio kutakuwa na maswali mengine sasa kuhusiana na baby nini whatever huko sasa tutakuwa nje. Karibu.
Asante, mambo vipi? Kama hivyo nitambulisha Wanabeka, mimi naitwa Fred Vunjabei, mtendaji mkuu wa kampuni ya fashion ya Vunja Bei. Kwa sababu mimi ndio mwenyeji, nadhani ni vyema zaidi nikasema tumekuja kufanya nini hapa. Kama mnavyofahamu, imeshasemwa tayari, tarehe 4 tutakuwa tuna event kubwa sana ya dada yetu Komando Jide ambayo tunafanya miaka 20 ya Lady Jaydee kwenye game. Miaka 20 sio mchezo. Kwa hiyo ni kama tunafanya kama sherehe pia, tunasherehekea mapambano mengi aliyopitia madam hapa. Kwa hiyo sisi kama Vunja Bei tulikuwa ni partners na bado sisi ni partners kwenye hii issue, lakini nafasi yetu kubwa sisi ndio mawakala wakuu wa kuuza tiketi za event hii na tunafanya vizuri kwenye tickets. Watu tunashukuru mmesupport, wametokea kwa wingi sana. Tumeuza tiketi nyingi sana mpaka sasa, na kwa sababu mimi ndio muuza ticket, niseme kwamba tiketi za VVIP mpaka sasa ziko sold out. Tiketi za VIP zimebaki chache na tiketi za mzunguko ambazo ndo shilingi 50,000 50,000 na zenyewe zimebaki chache sana. Kwa hiyo leo Lady Jaydee atakuwepo hapa hapa dukani. Kwa hiyo anayetaka ticket aje hapa dukani siku nzima. JD yupo hapa mpaka saa 4 usiku atakuwa anauza mwenye tiketi. Lakini itategemea kama zitakapokata, muda zitakaokata ndo nadhani muda atakaoondoka, kwa sababu naamini leo itakuwa ndo siku ya mwisho kuuza tickets. Sidhani kama zitapatikana zaidi hapo, kwa sababu tickets zimegombaniwa sana. Sasa nimpongeze kwanza Lady Jaydee kwamba watu wamempokea vizuri sana, kwa sababu sisi ndo tunauza tickets, sisi tumeanza kuyaona mapokezi mapema kabla yeye ambaye atayaona pale siku ya show. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote kwenye show, na sisi tutakuwepo na tunaendelea kusupport ndugu zetu wasanii ambao wanaendelea kufanya vyema, sisi kama Vunja Bei. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei, nimshukuru Lady Jaydee kwa kutupa pamoja na uongozi wake, uongozi wao, management yao kwa kutupa nafasi hii sisi kuwa mawakala wa uuzaji wa tickets. Na kama mtu mwingine anataka kufanya kazi na sisi kwenye tickets, sisi tuko vizuri kwa sababu tuna distribution network kubwa Dar es Salaam. Tuna maduka 6. Kwa hiyo mtu yote anayetaka duka sehemu kubwa ya Dar es Salaam sisi anaweza kutufikia. Tuna maduka Kinondoni, Kariakoo, tutakuwepo Sinza, tuna maduka matatu Sinza. Kwa hiyo kwa yoyote anahitaji kufanya kazi na sisi pia nimkaribishe. Kiacha tu Jide ambaye ametuamini, na ukitupa sisi kazi tunafanya vyema. Nadhani ndio maana watu wengi wamekuwa wakituamini. Lakini niseme tu Jide, asante sana kwa nafasi mliotupa. Nashukuru.
Shukrani.
Mimi yangu ni hayo machache tu. Na
Yeah. Tutakwenda kumsikiliza dada mkuu mwenyewe. Na yes.
Asanteni kwa kuja na niwakaribishe sana wote kwenye event yetu ya tarehe 4 Ijumaa pale Mlimani City. Na vile vile sidhani kama kuna jambo ambalo ni tofauti na yaliyoongelewa. Mambo mengi sana tayari nishaongea karibia kila kitu. Pengine niwakaribishe kama kuna mtu anataka, kuna jambo ambalo halijawa clear kuhusiana na event ya Ijumaa, niko tayari kulielezea, lakini ni kama ambavyo matangazo yanasikika na kama ambavyo matangazo yanaonekana, kila kitu kinaenda hivyo.
Sawa.
wao ndio maswali hata matano.
Mimi nafikiri tuanze kwa waandishi.
Wao ndio waendeshe mchakato.
Maswali.
Na kwa kwanza tunaanza na Jide. Tuanze kwa Jide moja kwa moja. Mtu yule mwenye swali.
Tunaruhusiwa kuuliza swali hata nje ya event?
Nje ya event ni baada, tofauti na event itakuwa baada ya hapa, itakuwa ni one on one yani.
Yaani tofauti na
Yeah.
Swala ambalo liko nje ya event itakuwa tu kwa sababu yupo hapa muda mrefu. Hapa tuulizia ni kitu ambacho kinaendana na event. Sio lazima ikawa ni event moja kwa moja, lakini kuna chochote lakini tu combine na event kidogo. Mwenye swali jamani.
Yeah, kuhusiana na event, mimi naitwa Edward kutokea HBTV. Sisi tumekuwa ni sehemu ya watu ambao wanasupport sana kazi zako, lakini pia tunaendelea, ndio maana pia tumefika hapa na tunategemea pia kuwa sehemu ile kama sehemu ya watu ambao wamekuwa wakitusupport sana. Kumekuwa kuna utaratibu ambao mara nyingi kwenye event huwa sio mzuri kwa waandishi wa habari, especially kwenye swala la coverage ya habari. Unakuta tunaishia tu kwenye press kama hizi, lakini kwenye tukio lenyewe huwa tunaferi kuingia ndani, na sio kuingia ndani tu, hata kwenye red carpet ambayo tunaona wenzetu huwa wanacover, sisi huwa tunashindwa. Ukiangalia ni sehemu kubwa sana ya watu ambao huwa wanakusupport. Kwa upande wako umeandaa vipi kwa swala hilo la waandishi wa habari kufanya coverage, ama ndo tutaishia kwenye press kama hizi alafu imetoka?
Hapana, kwenye event hii ya miaka 20 nimeandaa kuwa ndani kuna media ambayo imeshachukua exclusive, kwa hiyo itakuwa lakini wa media zingine zote zinaweza zikaja red carpet na kufanya coverage ya vitu vyote vya muhimu ambavyo vipo kwenye event. Kwa hiyo nitatoa pass maalum na kuna mtu ata contact media zote husika. Pengine nitachukua na majina kutoka hapa Vunja Bei ya media ambazo zimefika, mtapewa tags za kuweza kuingia na kuja kufanya coverage. Lakini kutakuwa na sehemu maalum tu kwa sababu show iko exclusive. Sio kila mtu anaruhusiwa kurekodi na kuirusha kila sehemu, isipokuwa media zitaruhusiwa kuingia na kufanya coverage kwa sehemu fulani ambayo itakuwa imepangwa.
Beka.
Okay, Lady Jaydee, naitwa Yasin. Kwanza hongera sana, miaka 20 kwenye game sio kitoto, ndio maana ukaitwa Komando. Ni safari ndefu sana na tunaona wasanii wengi wanapitia ups and down sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini wewe still upo mpaka sasa hivi. Labda ni kitu gani ambacho unakiona kwa vijana sasa hivi kinawakatisha tamaa, tofauti na wewe ulipambana kwa muda mrefu mpaka sasa hivi?
Na vijana wa sasa hivi kwanza niwapongeze kwa sababu wa sasa hivi naona hawakati tamaa sana, wapo wanaendelea vizuri. Isipokuwa kila mmoja huwa ana changamoto anazipitia na mioyo inatofautiana katika kustahamili mambo. Kwa hiyo wanaoshindwa tuwape pole na tuwape moyo, lakini wanaoweza kuendelea tuwapongeze na tuendelee kuwa support.
Okay, labda unaweza ukashare na sisi kipindi chako cha kizuri zaidi kwenye miaka yako 20 kilikuwa ni kipindi gani na ilikuwaje? And pia muda wako ulikuwa mgumu zaidi kwenye kipindi hicho chote.
Okay, vipindi vizuri vipo vingi, kama ambapo ukifanya vitu watu wakavipokea vizuri, vipindi vya kushinda awards na vipindi vingine tu ambavyo ni vya neema, na vipindi vibaya vipo pia kama ambavyo vipindi vizuri vipo. Kwa hiyo tunaamka, tunajikung'uta, maisha yanaendelea.
Tuame kidogo. Tuje kwa ladies. Karibu.
Okay, mimi naitwa Feti, natokea TV. Kama nitakuwa sijafuta kumbukumbu zangu vizuri, hii anniversary yako ya miaka 20 kwenye tasnia ilikuwa kipindi fulani tunaitangaza ifanyike Dodoma, lakini pia nadhani kuna watu pia ambao hawafahamu kama lini iliishia vipi au ilifanyika vipi, lakini leo pia tuko Dar es Salaam unatangaza tutafanya Mlimani City. Hii hapa ni kitu ambacho kinaendelea, like mtapita yani mkoa kwa mkoa kusherehekea au vipi?
Oh, pole sana. Dodoma ilifanyika na ilifanikiwa sana. Na huu ni mwendelezo wa miaka 20 kwa sababu kitu kilichofanya miaka 20 ikatua ikaishia njiani kwa sababu corona iliingia. Shughuli zote zikasimama, lakini tulikuwa tushaanza mikoa miwili na sasa hivi ni mwendelezo, tutamalizia na mikoa mingine. Baada ya hapa tutaenda Mwanza na tutaenda Geita pia.
Mwingine? Tell bro.
Katika hiyo sherehe ya miaka 20 kutakuwa kuna wasanii gani wengine tofauti na wao?
Atakuwepo TID, atakuwepo Domokaya, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Zuchu, atakuwepo nani mwingine bana sana napoteza memory na mimi mwenyewe, na atakuwepo Karin,
Wewe mwenyewe nani? Wewe au
Karen.
atakuwepo Maunda Zorro, atakuwepo Mwasiti.
Zuchu.
Nimeshataja.
Shamtaji.
Yeah, ni hao. Wengine nikikumbuka mnaweza kuingia kwenye Instagram page yangu ya JideJD. Watu wote wamepostiwa mle ambao wataperform.
Mwingine jamani, mwenye swali?
Tunafahamu pia katika harakati zako pia mtu ambaye ulikuwa naye unafanya naye kazi tofauti tofauti ni Ray C pia, yani mlikuwa hivi karibu karibu na nini. Ulikuwa unafikiria labda kumshirikisha hata kama yuko mbali ama kwa namna yoyote ile Ray C?
Sasa Ray C hayuko Tanzania, atashiriki vipi? Na hayuko Tanzania. Hiyo ni ngumu. Na mnaelewa kabisa sasa hivi namna ya kusafiri kwa sababu ya ugonjwa, borders sehemu nyingine hazijawa clear.
Skype, yani njia tu yoyote ile ambayo labda tungeona kwamba na yeye kwa namna yoyote alishiriki. Hujafikiria hiyo?
Sasa sielewi njia ambayo wewe unaitaka ni ipi, lakini ushirikiano wa mawasiliano sisi tunao, ila hawezi kushiriki kwenye jambo hili kwa sababu hayupo Tanzania. Yeah.
Swali lingine linahusiana.
Zikati hapa kumetokea kama tafrani fulani hivi mtandaoni kumhusu mtu ambaye ulikuwa naye kwenye maisha yako kwa kipindi kirefu sana, namzungumzia Gardner Habash Captain. Lakini pia wewe kama mlezi wa Karen, naamini umemlea vizuri Karen, umeishi naye kwa tangu yuko mdogo mpaka amefikia hapo alipo. Lakini pia kuna kitu ambacho kimeingia kuhusu mtoto wa Gardner mpya, na hicho kitu Karen ameonekana kukikataa kabisa. Labda wewe kama mtu ambaye umekaa nao ulishawahi kunotice au kufahamu kwamba Gardner ana mtoto mwingine nje ya hapo?
Siwezi kuongelea kitu ambacho siko ndani ya familia yao, yaani siko ndani ya familia yake, mahusiano yangu na yeye yaliisha. Kwa hiyo mimi sio msemaji wa familia yake, kwa hiyo sitolizungumzia hilo. Yeah.
Swali lingine jamani. Maswali jamani. Dini nikaona ulisema ndio ulikuwa wa kwanza kusema nje ya nani? Ndio ulikuwa wa kwanza kuuliza nje ya show, afu umepotea tena.
Mimi namtaka yeye kama yeye.
Sasa kama unalo, yani tupunguze kwa sababu tumeona hivi na tumeruhusu. Kama mtu unalo tupunguze hizi nani zote. Kwa hiyo jamani, maswali hamna.
Wanajua majibu yake hawezi.
Hayo tutamuuliza pembeni.
Ni inspiration kwa warembo wengi ambao wameingia kwenye industry, kuanzia huyu Zuchu ambaye anakuja kwenye event na wengine wote ambao wapo kwenye ulimwengu wa muziki. Sasa hivi tumeona kuna mrembo mwingine ambaye ameacha muziki, ambaye pia alikuwa ni inspiration kubwa kwa watu wengine, ambaye namzungumzia Vanessa Mdee. Lakini wewe ume maintain mpaka sasa hivi una umri wa miaka 20 kwenye industry ya muziki. Ningetamani kufahamu kitu kimoja, wanapojitokeza wasanii wachanga na kuanzisha recording label za kwao binafsi, wakati wamekuja juzi, nadhani wengine wanasema kwamba walikuwa wanakuangalia wewe kama sehemu ya watu ambao walikuwa wana inspire kuendelea kufanya muziki ama kuja kufanya muziki. Kwa upande wako, una mkakati wowote maybe wa kuja kuanzisha recording label ya kwako kama Jide recording label ama kwa jina lolote lile baada ya hii event kutokea?
Okay, event sio sababu ya kuanzisha record label. Record label ni mkakati wa mtu binafsi ambaye anakuwa ameamua kwamba naanzisha record label na malengo yake ni yapi. Na kama ambavyo binadamu wapo, mwingine ana duka, mwingine ana bar, mwingine ana biashara nyingine. Kwa kila mmoja ana namna yake ya kufanya biashara na si lazima kila mmoja afanye kila kitu anachofanya mtu mwingine. Bahati mbaya zaidi, media na watu ambao wanaangalia wanamuziki huwa wamekariri kwamba fulani akianza kufanya kitu fulani basi ni lazima kila mwingine afanye hivyo. Lakini kila mmoja anaweza kusupport muziki na akafanya kwa kiwango chake na namna anavyoona yeye inamstahili yeye, na si lazima awe na record label. Hata hao wa nje waliotangulia tunaowaiga, sio kila mmoja ana record label.
Sawa jamani, mimi nafikiri tumemaliza maswali.
Yeah, nafikiri tumemaliza.
Nafikiri tumemaliza. Basi nashukuru kama maswali yameisha. Namrudishia tu hapa CEO. Kwa utaratibu jamani, kama nilivyosema ile 101 kutakuwa kuna utaratibu maalum. Na sio wote tunaweza
Nadhani nimalizie tu utaratibu. Nishukuru pia kwa uwepo wenu hapa.
Tumewaita leo leo kama tulivyoambiwa na madam hapa, mmefika. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei pamoja na management ya Madam Commando Jide, nawashukuru sana waandishi wa habari wote ambao mmefika hapa, na pia tunaomba kile mlichokipata kiende. Na kingine ni kwamba kutakuwa na utaratibu wa kuuza tickets ambazo zimebaki. Kama kuna mtu atakuwa ananunua ticket, atanunua ticket pale counter. Akishanunua ticket counter, atakuja kuonana na madam, atampa ticket. Kwa hiyo kule atapata receipt, huko atakuja kupewa ticket. Na watu mtakuwa mnafanya one on one interview, naomba pia mfuate utaratibu kwa sababu Beka ataendesha ule utaratibu. Msije mkamwaleta kupofoa macho, ana show kubwa sana kesho kutwa.
Haina official.
Kupofoa, kumtoboa.
Fanya hivi. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu.
So I think we're good, eh?
Basi mimi niwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Taratibu zingine zote mtamuona Beka mipango. Asanteni.
Karibuni na.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.